Mkulu miago nikulongele. Miago na matatizo. Mkulu Simba. Hizo mkulu hizo.
Karibu
Asante mkuu.
katika himaya ya Simba la Masimba Sengo. Karibu katika eneo langu la kafara.
Asante.
Nishajua kilichokuleta na nishajua ulichokifanya na nishajua unachokitaka. Naitwa Simba la Masimba Sengo. Kile si ndio kinachokusumbua?
Ndiyo mkuu. Huyu ndo chanzo cha matatizo yote. Huyu ndiye anasababisha matatizo yote yanatokea. Nisaidie mkuu.
Basi hilo limeisha. Nalifanyia kazi na nitakupa ulinzi.
Kweli mkuu.
Kuanzia leo tembea ukilinga, nipo nyuma yako na kusimamia.
Asante mkuu. Nashukuru, asante sana mkuu. Asante.
Nimekuja. Kuna sehemu nimetoka. Hapo unavyoniona nimerudi mpya.
We, ala.
Yaani kama chuma.
Unasema kweli?
Nimekuja hapa ujio wangu nataka mimi naye tuungane tuwe kitu hicho. Yaani nguvu isimame moja.
Tuatilise wale watoto.
Yaani tuwakimbize wale mpaka wajue sisi kina nani. Unakwambia.
Kumbe ndio maana kipande changu hujanimalizia wewe ki.
Na yeye ndugu wangu uishi maneno, mimi na wewe, mimi na tupo pamoja, usijali kwa hilo.
Wacha.
Mimi ndo Bishunta bwana.
Hey! Ah, yaani shoga yangu hapo leo umenikuna.
Umeona eh?
Yaani umenikuna.
Nakwambia wewe.
Kamina Chai ametugeuka, na mimi nimefahamu chote wanachokifanya wao. Sio, unanielewa sawa sawa?
Na ndio maana tukikutana naye njiani anatupiga chenga tu. Sasa mkuu, inabidi tufanye jambo tena kwa haraka sana, ili wasituzidi.
Sawa, vizuri sana. Sawa. Kinachotakiwa ni tuungane.
Sawa mkuu,
Wamelianzisha,
tunalimaliza.
Jana mwenyewe ndio wewe, haujali, afu unapenda kuingilia mambo yangu. Unawezaje kunyima nyama ya Bishunta? Hivyo basi we ni bado mtoto mdogo, mimi ndio popo popote na uwezo wa kukutoa kwenye ndevu zako, kwenye sikio zako, huwa uimara wa mbawa zangu. Usije ukacheza na mimi. Hivyo basi, kutokana Na unanitafuta, nitakuonyesha.
Mtishia Simba na Masimba Sengo. Wasitishwage na vibwengo mimi. Naimba ngonjera sana. Tangulia popo mpolipoli. Dawa yako na kupata koko ulipo. Tenge. Ay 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 ay. Najua unashangaa sana ujio wangu hapa kwako. Nimekupa nguvu, kupa na kazi na umeishi. Sidhani kama una thamani tena kuishi katika hii. Kupa salamu zangu kwa wapelekee.
Nisamehe mkuu. Nisamehe.
Sijawahi kumsamehe mwanajeshi aliyofeli. Sijawahi kumsamehe mwanajeshi mpumbavu kama wewe.
Naomba nafasi ya mwisho, sitokuangusha mkuu, nisamehe.
Mimi nakupa nguvu, wewe unaenda unajamba jamba kweli?
Naomba nafasi ya mwisho tu mkuu, sitokuangusha tena.
Yaani mimi nasikia raha sana kuona watu wanakufa kuliko ni kuishi. Na leo ndo siku yako ya mwisho kuivuta pumzi katika hii dunia.
Oh. Fanya hivyo mkuu.
Naitwa Simba. Simba la Masimba Sengo. Nimewapa nafasi ya pili. Karibuni katika himaya yangu vijana. Jeshi jipya. Karibuni kwa mkuu Simba.
Mkuu, imekuwaje tena?
Hata mimi mwenyewe nashangaa.
Hivi ni moja ya vitu vidogo sana kuweza kuvifanya baadhi katika himaya yangu. Yaani mimi kumfufua mtu ni kitu kidogo mno. Sidhani kama kuna kima yoyote anaweza kuuzuia moto wangu katika hii dunia mpaka katika ulimwengu wa kiza. Naitwa Simba. Simba la Masimba Sengo.
Sawa. Mkuu, sisi tumekuja hapa, kuna mwenzetu anatusumbua sana, anachezea akili yetu. Anaitwa Popo. Yaani yeye ndo anafanyisha majambo yetu yote yasiende. Anatutambia vibaya mno mtaani. Hatuna hata raha.
Kina kele iko kijitu. Wewe.
Mbona mmechelewa sana kuleta taarifa? Kwa sababu hilo mimi nimelijua muda na nishalifanyia kazi.
Eh?
Huko alipo sasa hivi anajikojolea.
Eh?
Mkuu.
Hajiwezi, hana mbele wala nyuma. Kuweni na amani. Kuanzia leo muwe tayari kuitumikia Simba. Simba la Masimba.
Sawa mkuu, tumekubali na tutakuwa pamoja na wewe, chochote utachotuamrisha tupo tayari.
Karibu. Karibu ukae.
Asante, nimekaribia.
Karibu ukae.
Asante. Umri tena uzee.
Karibu.
Asante, nimekaribia. Asante.
Naona leo si umekosea njia, sijui umefuata nini, maana sielewi.
Hapana, wala wote. Ni mimi dada yako. Wangu.
Unajisikia unachokiongea? Kwa leo ndo unatambua kama una mdogo wako eh? Au ni kipi hasa dadangu ulichokifuata hapa kwangu? Wewe kunifanyia vitu kama hivyo? Dada, sikutarajia kabisa kama utakuwa mtu wa namna hiyo. Ukujua kama kuna mtu anaitwa mdogo wako, ukanitupa kama jalala. Tuseme ni mzigo unachukua unaenda kutupwa dampo, hauna thamani tena. Eti leo hii unakuja tu unasema nimekuja kwa mdogo wangu. Sahau, mimi sio mdogo wako.
Hapana mdogo wangu Tunda, usifanye hivyo. Tambua kuwa mimi ni dada yako, na pia mkubwa huwa anakosea, na ndio maana nimetoka nyumbani nimekuja hapa kuja kukuomba msamaha mdogo wangu. Naomba nisamee, yaishe, tuishi kama zamani mdogo wangu.
Dada, dada, Mama Rasaki, maana nikikuita dada naona ina thamani kwangu. Mama Rasaki, hivi mimi jamii itanichukuliaje? Mimi nimekaa na umo humu ndani kwangu, sina msaada design yoyote, hali ya kuwa dadangu upo. Eti leo hii unakuja eti mdogo wangu. Dada, sahau kama nilivyokuambia, sahau kama kuna mtu anaitwa mdogo wako dunia hii ya leo. Ni sahau. Kama umeamua upite kushoto na mimi napita kulia, ni hivyo.
Hapana mdogo wangu Tunda, usifikie huko ulikofikia. Awali ya yote aliyopita amepita, tusameane. Naomba nisamee mdogo wangu, na ndio maana nimejua makosa yangu, nimekuja kwako kukuomba msamaha mdogo wangu. Naomba nisamee mdogo wangu Tunda.
Hivi nikuulize swali, kipindi baba na mama wanafariki, mimi waliniacha kwa nani?
Kwangu.
Na nilituma watu wangapi nyumbani kwako? Eh? Ukaamua umsusie mzigo huyu baba wa watu. Anaacha pikipiki zake kama unavyoziona hapa, aende kufanya kazi akikaa na mimi. Leo hii tu unakuja kirahisi rahisi tu dadangu. Pia nikwambie, mimi naona uji wako ulokuja wewe kuna kitu. Labda ongea kwenye pointi kamili unataka kuongea wewe, ila sio kuzunguka. Nilijua tu wewe ujio wako ni kweli una shida, ila kaa utambue dunia inazunguka. Usisahau tambala la zamani ukalisamili tambala jipya. Dadangu, mimi wewe nakusamini kwa sababu ya ndugu yangu tu, lakini sipokuwa hapo mimi singekusamehe. Mimi nachokwambia, mimi nimekusamehe kama ulivyosema, na nimekusamehe kwa sababu mimi damu yangu. Nikisema nikutupe wewe, na mimi ipo siku hata jamii au naishi nao watanitupa. Hata Mungu alisema samehe 7 mara 70.
Mimi nimekusamea kilo safi. Labda ongeleza shida yako.
Kwanza nashukuru mdogo wangu kwa kupokea msamaha wangu. Tena nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akupe moyo huo huo. Tuwe kama zamani mdogo wangu. Wala hujakosea. Ni kweli mdogo wangu, ujio wangu huu mimi nina shida. Na haswa shida yangu kubwa kwa huyo huyo mwanao Rasaki uliyemtaja.
Dada. Dada, unajielewa kweli wewe?
Tulia. Shida yangu iliyonileta hapa, yule Rasaki ana dawa. Na dawa hiyo amevishwa kiunoni. Nimeshatuma watu si chini ya watatu. Wamefeli hili jambo, wameshindwa kufanikisha. Sasa nimekuja kwako. Naomba unisaidie, uniletee ile dawa aliyevaa.
Na hiko unachokifanya unajua ni madhara yake kweli?
Hapana.
Sawa. Nitafanya utakavyo. Subiri huyu jamaa arudi. Maana mimi mume wangu namuweza. Nitakuja kukaa nitekeleze kazi yako kama ulivyotaka. Hata miezi 6.
Sawa mdogo wangu. Nashukuru kwa hilo. Na nashukuru pia kwa kupokea ombi langu. Asante sana. Sawa.
Oh yeah, Simba la Masimba Singo hapa, mzee wa Mishenyento. Ukitaka movie kali za kibongo basi tembelea katika channel ya YouTube ya Rasaki Film. Utaenjoy, hautajutia bando lako.